64, mambo vipi?
Bwana poa, mambo yanakwendaje?
Salama, uko fresh kabisa.
Mimi niko fresh kabisa.
Zimesalia siku mbili kwa maana ya leo na kesho kuelekea kilele cha ile siku ambayo watu waliingoja kwa hamu toka tu pale TPLB walipoitangaza kuwa Novemba 5 ya mwaka 2023 dabi ya Kariakoo itakwenda kuchezwa katika dimba la Mkapa. Hali yako ikoje kimaandalizi?
Mimi kimaandalizi sina wasiwasi kwa sababu tuna kila hali ya kushinda hii mechi, kwa sababu kwanza mechi ni ya kwetu. Mechi ni ya kwetu. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa sisi ndio wenyeji na sisi ndio waandalizi wa mechi. Kwa hiyo ukiangalia game plan, sawa? Plani ya mechi viongozi jinsi walivyoipanga, unaona kabisa mpaka sasa hivi watu wanaendelea kukata tiketi, hamasa zimekuwa kubwa. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naona mtani anaenda kupotea tu. Kwa sababu hii mechi mimi naigawanyisha kwenye sehemu mbili, naigawanyisha kwenye sayansi ya mpira na tunaenda vile vile na kinajim, yani kwenye tradition ya dabi. Unapozungumzia dabi, dabi inakuwa na mambo mengi. Dabi sio mpira tu, dabi kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa nini concerning. Sawa, together in order to get the word derby. Kwa hiyo dabi moja kwa moja inakuwa na masuala mengi. Kwa hiyo mimi ninaigawanya katika pande ngapi? Katika pande mbili. Katika pande mbili. Sasa ukija kwenye pande ya sayansi ya mpira, kwenye sayansi ya mpira sawa, Kwenye sayansi ya mpira sawa, kila kitu kimejionyesha, yani kiko wazi. Mpira huwa ni mchezo wa hadharani, mpira unachezwa wazi na kila mtu anaona. Sawa, Simba amecheza mechi tatu za mwisho ni mechi za aina gani? Yanga amecheza mechi tatu za mwisho ni mechi za aina gani? Simba mechi tatu zake za mwisho amecheza na National Al mechi mbili. Sawa, kacheza mechi ya home, kacheza mechi ya away, sawa, katika mashindano ya AFL, sawa, yani African Football League. Na National Al ni timu ya aina gani? Kila mtu anafahamu. Ni timu namba 1 barani Afrika, ni timu inayoshika nafasi ya kwanza na ndio timu ambayo inaelekea kutuwakilisha bara letu la Afrika katika mashindano ya klabu bingwa wa dunia ambayo yatakaenda kufanyika nini? Yataenda kufanyika Saudi Arabia. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ilibeba mzigo wa aina gani. Lakini mwisho wa siku ile mechi National amekuja hapa, tumetoa nao 2-2, tumekwenda nyumbani kwao tumetoa nao 1-1. Kwa hiyo nature ya mechi sawa imeonyesha kabisa kwamba Simba kiwango chake na National viwango vimefanana. Kwa hiyo National aliitoa Simba katika mtindo wa nini? Mtindo wa sheria. Lakini ukija mechi ya mwisho ya tatu Simba amecheza na EF. Ukimchukua uzito wa EF ukimlinganisha na Yanga ni mbingu na ardhi, kwa sababu Yanga alikutana na EF katika uwanja wa Mbalizi katika mechi ya ligi, Yanga ameenda amepotea goli 2-1. Lakini EF amekutana na Simba, Simba ameshinda 2-1. Kwa hiyo moja kwa moja unapochukua mechi tatu za Simba unaona kabisa kwamba Simba amebeba kitu kizito. Amecheza mechi kubwa mbili na National Al, amecheza mechi kubwa ya ligi vile vile nani na National. Huyu ni mbabe, sawa, mtu aliyemshughulikia Yanga wakati Yanga anaenda Mbalizi kwenye mashamba mpunga. Kwa hiyo moja kwa moja kabisa unaona Simba amebeba mzigo mzito. Ukija kwa upande wa Yanga, Yanga amecheza na Azam, Yanga amecheza na Singida, Yanga amecheza na Geita. Sawa, ni timu ambazo za kawaida tu, sawa, ni timu ambazo hazimsumbui misimu yote, ni timu ambazo msimu wa mwaka jana amepata matokeo kwa Singida, amepata matokeo kwa nani? Kwa Azam, na amepata matokeo kwa nani? Kwa Geita. Kwa hiyo msimu wa mwaka huu mimi siwezi nikaziita timu za ushindani au kipimo sahihi kwa Yanga kuelekea kwenye nini? Kwenye dabi. Yaani hapa in short, sawa, ni sawa sawa na kumpa mtu gunia la kilo 100 alibebe. Sawa, Yaani Simba amebeba gunia la kilo 100, ametembea nao kilomita 1, ameenda amelitua, alafu baadaye anapewa uzito wa kilo 1 ubebe. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu mwandishi, unaona kabisa kwamba Simba hawezi kuhisi uzito wa aina yoyote. Kwa hiyo Simba anaenda kucheza na timu kidogo. Alafu ukichukua nature kwanza ya timu yenyewe Simba, unapoizungumzia Simba, kwa nini wazee wetu walibadilisha Simba wakaita Sunderland? Wameitoa kwenye Sunderland wakaita Simba. Kwa sababu wamechukua nature ya mnyama Simba. Nature ya mnyama Simba huwa mara nyingi anapoenda kwenye mawindo huwa ana tabia za kubadilika badilika. Anapokutana na mnyama mdogo basi kucha zake anazitoa kidogo, sawa, anatumia nguvu ndogo na akili ndogo, anaminya mnyama kama swala. Lakini anapoenda kukutana na mnyama mkubwa, let's say labda buffalo, yani nyati au kifaru, huwa Simba anabadilika. Anatumia nguvu kubwa na anatoa kucha zote ili kumkabili nani? Kumkabili nyati. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa sawa Yanga, sawa, hivi vitimu vya ligi vyote tunavifananisha ni sawa sawa na nini? Ni sawa sawa na swala, sawa. Kwa hiyo Simba atatumia nguvu ndogo kwenda kuminya. Lakini kutokana na jeuri ya wanayanga, Simba hapa anaenda kutumia nguvu aliyoitumia kwa National Rally. Yaani Yanga sasa tunamgeuza kama nyati, tunaenda kumminya. Kwa hiyo that's why nasema sawa, Yanga hawezi akatoka mechi hii. Unapozungumzia swala la benchi la ufundi. Benchi la ufundi la Simba linaongozwa na Mr. Robertinho. Na Mr. Robertinho mimi nimempa jina la Iron Man kwa sababu ana mtindo wa kubadilika badilika kama mnyama Simba, tabia zake zinapofanya nini, zinapokuwa. Robertinho anabadilikaje? Robertinho huwa anabadilika yani according to the match. Sawa? According to the pitch, according to the team ambayo anaenda kukutana nayo. Sawa, na demand ya timu kwamba timu inahitaji nini. Kwa hiyo mimi ninachoona uwanja, unapozungumzia pitch, tunaenda kwenye pitch bora. Tunapozungumzia timu ni Young African, this is a derby, na Robertinho anajua kwamba hii mechi ni ngumu, ni mechi ya derby, huyu ni mpinzani wetu. Na tukimpiga, sawa, Yanga tutakuwa tunawaongoza kwa pointi ngapi? Pointi 3, afu tutakuwa na kipolo kimoja. Tukishinda tutakuwa tunamuongoza kwa pointi 6. Kwa hiyo demand ya timu tunahitaji pointi 3 ili tuweze tukakaa juu kwa pointi 6 ili tuweze kula nini? Kula upepo baridi. Sawa, kileleni kwenye mlima nini? Mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa benchi la ufundi Simba sawa linaongozwa na mwalimu aliyekuwa bora, mwalimu ambaye mpaka sasa hivi katika nchi ya tangu aingie nchini kwetu hapa amecheza mechi takriban 29 na mechi zote amefanya nini? Ameshinda. Hajapoteza mechi hata moja. Amesuluhu mechi mbili, tukasuluhu na Azam msimu wa mwaka jana na amesuluhu mechi na nani? Na Namungo. Kwa hiyo kwa msimu wa mwaka huu mpaka sasa hivi Simba ashacheza mechi 6 na hajapoteza mechi hata moja. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mwalimu wetu sawa ana ubora kiasi gani na kikosi chetu kina ubora wa kiasi gani. Unapokuja kwa Yanga, mwalimu wa Yanga Mr. Gamondi amekuja tu hapo. Sawa, amempokea mwenzie ambaye alikuwa na unbeaten 49 akaenda kupoteza na EF. Yeye anaenda Mbalizi kule unbeaten 3, yani mechi 3 tu. Anaenda anapotea na Mbalizi. Kwa mpaka sasa hivi kashacheza mechi 3 Mr. Gamondi na amepoteza mechi moja, ameshinda mechi ngapi? Amecheza mechi 7, amepoteza moja, ameshinda mechi 6, kwa ana point 18 kama Simba. Kwa hiyo tunafanana nao point, lakini sisi tuna kipolo kimoja.
Robertinho anakwenda kucheza dabi ya tatu, kwa maana dabi ya kwanza aliibuka na ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa, goli ya Kibu Denis. Dabi ya pili ni ile ya Mkwakwani, ngao ya jamii, na alifanikiwa kuitoa mbele ya Dar es Salaam Young Africa licha ya kuwa walitoa kwa njia ya mikwaju ya penalty. Lakini tunakwenda kwenye hii dabi ya tatu ikiwa mwalimu ambaye anakinoa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa maana ya Mr. Gamondi, ndio dabi yake ya kwanza. Pengine unahisi tahadhari kubwa itachukuliwa na upande gani?
Yaani tahadhari kubwa itachukuliwa sana kwa upande wa Yanga kwa sababu Yanga sawa, unapomchukulia Mr. Gamondi, wewe angalia tu, yani kuna improvement inakuonyesha. Muangalie kwa nini Gamondi alikuwa anaenda kwenye mechi za Simba. Umeelewa eh? Yaani ndio utapata picha. Kwa nini Robertinho asiende kwenye mechi za Yanga?
Sababu ni ipi sana?
Sababu hapa kwamba huyu ni mdogo. Yaani anamjua kwamba Robertinho ni mtu hatari, ni mwalimu hatari, ana mbinu nyingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa asomwe. Umeelewa? Na kikosi cha Simba ni bora, kwa hiyo lazima aende akakiangalia kikosi cha Simba na especially kabisa aende akasome mbinu za mwalimu nani? Robertinho. Kwa hiyo moja kwa moja ukimwona mtu anayesoma siku zote ni mwanafunzi. Anayefundisha siku zote ni nani? Ni mwalimu. Kwa hiyo Mr. Gamondi amekuja mechi na Power Dynamo kwenye uwanja wa Azam Complex kaja kujifunza.
Lakini mwalimu mzuri ni yule anayejifunza pia kutoka kwa wanafunzi wake, licha kuwa yeye ndo anawafundisha.
Hapana. Haiwezekani hata siku moja, yani mwanafunzi amchukue mwalimu amweke chini amfundishe, hicho kitu hakipo. Anayejifunza siku zote ni mwanafunzi. Wewe ukiona unajifunza maana yake kile kitu hujui. Unahitaji kujua kupitia yule mtu. Unahitaji kumjua zaidi kiundani. Yaani kama angekuwa yeye anamjua ana ujuzi zaidi, si angetengeneza ujuzi wake tu. Lakini amekaa kwenye TV ameshindwa kumsoma nani? Mr. Robertinho. Mpaka akaamua aje nini? Aje live kwenye uwanja ili aje kujishuhudisha nini? Kwa macho. Na siku zote mtu anayekwenda kumsoma mwenzie huwa mara nyingi yeye ndo anakuwa mdogo, yule anayesomwa anakuwa nini? Anakuwa ni mkubwa. Alafu sasa shaka langu Mr. Robertinho, yani mimi namfananisha ni mtu ambaye ni sawa sana maandishi ya Kichina. Maandishi ya Kichina huwa hayasomeki. Umeelewa? Yaani maandishi ya Kichina unaweza ukayangalia, wanasoma Wachina wenyewe. Yaani mwalimu wa Kibrazili anaweza akamsoma Robertinho kwa sababu Mbrazili mwenzie. Lakini mwalimu wa Argentina ngumu. Alafu sasa hii dabi inaletwa ugumu katika sehemu hii.
Moja, ipi hiyo?
Kuna dabi ya Simba na Yanga, alafu kuna dabi ya walimu. Yaani hapa wamekutana walimu wawili wa Argentina na nani? Na wa Brazil. Umeelewa eh?
Kwa ni dabi mbili ambazo zinachezwa sehemu moja.
Hapa kuna dabi mbili zinachezwa sehemu moja. Sio umeelewa hapo?
Yaani kuna dabi ya walimu, yaani Argentina na Brazil. Sasa wewe nikuulize, Brazil na Argentina mpaka sasa hivi klabu, yaani nchi namba moja kwa mpira ni nchi gani?
Useme wewe.
Ni Brazil. Umeelewa? Ingawa Argentina amechukua ubingwa, lakini Brazil ndiyo timu ambayo namba moja mpaka sasa hivi duniani, na ndio timu iliyoweka historia kubwa kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo chochote kinachotoka Brazil, lile ndio chimbuko la mpira. Yaani pale ndo mizizi ya mpira imelala pale. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa hii dabi ya walimu ndio inaenda kuisababisha Yanga ipotee, kwa sababu Robertinho itakuwa ni fedhea kubwa. Sawa eh? Kufungwa na mwalimu wa Argentina, yani atakuwa mwazalilisho wa Brazil wenzie. Kwa hiyo hatokubali. Kwa hiyo mbinu nyingi, objective, mechi tunaenda kufanya nini? Anaenda kuwini Mr. Robertinho. Alafu kingine Robertinho, shaka langu. Yaani Gamondi kama atamfunga Robertinho, maana yake ndo atakuwa mwalimu wa kwanza kumfunga Robertinho katika nchi tatu. Nchi zote alizofundisha mpira. Kafundisha mpira Rwanda akiwa anafundisha Lions Sport. Yanga amekutana naye mara hizi zote kapotea Yanga.
Mara mbili mbele ya Mr.
Moja sare, sawa, moja amefanya nini? Amefungwa. Hapa tunazungumzia timu. Kwa Yanga amekutana mara tano
na Robertinho
na Robertinho, zote Yanga amepotea. Mbili na Lions Sport, moja na Vipers, hapo wewe ulikuwa shahidi. Umeelewa eh? Siku ya Mwananchi.
akamkanda.
Akamkanda hapa hapa 2-2. Na Simba nao dabi mbili. Sawa, kwa hiyo jumla tano zote kapotea. Sasa wewe hii confidence ya kusema Yanga anaenda kupata matokeo kwa Mr. Robertinho anaitwa wapi? Kwa hiyo moja kwa moja naona kabisa mwalimu Robertinho anaenda kuwini mechi.